Kuna mtu anaitwa Modesta. Kuna mtu namuona amevaa nguo nyeupe ina madoadoa. Hebu kimbia mara moja, kimbia mara moja. Simama juu nitazame vizuri. Simama juu. Ninaona kwenye nyumba yako unapoingia getini pana mnazi pale, pana mnazi mkono wa kulia. Sasa yote yanayokukuta pale kwenye mnazi pale, chini ya mnazi pembeni hivi, pamefukiwa kitu ambacho ndicho kinaharibu maisha yako. Jamani nimsaidie, jamani nimsaidie. Mzee wa kanisa Dan, njoo, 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 njoo. Mzee wa kanisa, umekuja na gari? Gari yako si umekuja nayo? Sasa chukua na watu wengine watatu wanne hapa, nendeni pale na mwanamke huyu, mkafukue pale, mkatoe kile kitu, na sisi tunasubiri hapa kabla ibada haijaisha, muhakikishe mmerudi. Rabo shikara papa. Hizo shuhuda kwa kuhani Musa za kawaida sana, za kawaida sana. Si kuna kitu chini ya kabati chumbani kulia juu. Kiujumla, unaambiwa Biblia, ulikuwa unaona dhambi kwenye mioyo ya watu, ulikuwa unaona makosa ya watu, na neno la Mungu limetumwa kwa ajili ya kutoa makosa kwa watu, sio kutoa madawa kwa watu. Najua hapa akili zangu nasema unataja watu majina ya watu madhabahuni. Kwani jina la Yeremia ni la nani? Sio la mtu? Kwani la mbwa Yeremia? Yohana ni mbwa? Eh? Yaani usifike mahala ukafanya mambo ya hovyo ukataka usitajwe. Kwenda zako. Na hasa kama unatumia Biblia hii, tunaposoma soma Yeremia tunamtaja mtu, soma Yohana tunamtaja mtu. Tunapotaja machafu ya Ahabu, ya Yezebeli tunataja mtu. Nataja mtu, nitakushtaki, nataja mtu madhabahuni. Kwani mimi nahubiri mbwa hapo? Mimi nasoma maisha ya watu, tabia za watu na madhara ya udanganyifu wao na faida za wema wao. Mimi ndo nachohubiri. Kuna kijana mmoja wa Kenya, huyu binti Rose Muhando ainitumia, sijajua waliwasiliana nini. Sijajua waliwasiliana nini na yule mhubiri. Yule mhubiri akawa mwishoni kwenye maelezo yake, nimesahau tu hapa, lakini mwishoni kwenye maelezo yake akasema, mali zote nilizopata kwa utapeli zote nawarudishia wenye nazo, na kama siwajui nawarudishia maskini. Na mwisho wa yote akasema, kama kuna mhubiri yoyote awezaye kunisaidia nisipotee tena, huyo mhubiri anisaidie. Shajua, lakini yule binti akanirushia mimi ile clip. Rose Muhando. Yule kijana katika moja ya shuhuda zake alitoa shuhuda zinafanana sana na shuhuda za kuhani Musa. Moja ya shuhuda zake, sisemi za kuhani Musa ni uongo, lakini na mimi nijuacho kwenye Biblia hakunaga Mungu alifanya kazi kwa namna hiyo. Hakuna Mungu alifanya kazi za waganga wa kienyeji za kishirikina. Yule kijana akawa anatoa shuhuda kwamba tulipomuona mama fulani mwenye hela, tulimfuatilia tukajua mpaka anapoishi. Tukatuma watu wetu, walienda kuzika kitu fulani nyumbani pake, ambacho kile kitu akataja kaboni fulani, kaboni fulani, kemikali fulani hivi, ambazo kile kitu utakapogusanyisha tu au utakapoinua hivi kinaanza kutoa moshi. Mnayo eh? Asema vikachanganya changanya kama vijiti vijiti hivi, alafu zikaweka na kaboni fulani. Sasa huo ushuhuda kwa ni Musa huo ni wa kawaida sana kanisani mwake. Yaani anatuma watu, nendeni mkachukue kitu mahali fulani, vingine chumbani, vingine kwenye mti. Anasema kuna mtu anaitwa Modesta.
Kuna mtu namuona amevaa nguo nyeupe ina madoadoa. Hebu kimbia mara moja, kimbia mara moja. Simama juu nitazame vizuri. Simama juu. Ninaona kwenye nyumba yako unapoingia getini pana mnazi pale. Pana mnazi mkono wa kulia. Sasa yote yanayokukuta pale kwenye mnazi pale, chini ya mnazi pembeni hivi, pamefukiwa kitu ambacho ndicho kinaharibu maisha yako. Jamani nimsaidie. Jamani nimsaidie. Mzee wa kanisa Dan, njoo, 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 njoo. Mzee wa kanisa, umekuja na gari? Gari yako si umekuja nayo? Sasa chukua na watu wengine watatu wanne hapa. Nendeni pale na mwanamke huyu, mkafukue pale, mkatoe kile kitu. Na sisi tunasubiri hapa kabla ibada haijaisha, muhakikishe mmerudi. Rabo shikarapapa ibakasaka.
Oya bashikarabozi shikaraba yako. Shikaraba funga kamba.
Lakini ukweli ni kwamba Biblia hii nisomayo haina mtu amewahi kufanya kwa namna hiyo. Haina unabii umewahi kuwa hivyo. Hakuna mjumbe wa Mungu aliwahi kutumwa hivyo. Haijawahi tokea. Na imeandikwa hakuna jipya chini ya jua. Hakuna roho atakapokuja atafanya yaliyo yake, bali atachukua yaliyo yangu. Roho hataanza ya kwake. Hakuna roho mwenye kibali kuanzisha jambo jipya duniani. Roho yoyote ameamriwa achukue ya Yesu, ndio awaongoze watu, amwige Yesu, amwangalie Yesu. Lakini roho akina kuhani Musa mpya
Shikaraba kamba.
mpya, roho akina Mwamposa mpya. Sasa yule kijana akawa anafafanua, anasema sisi ulikuwa ndo mtindo wetu, tunatuma watu, hasa tukijua mtu ana hela, tunatuma watu wanaenda kufukia kitu pale. Wakishafukia kile kitu, jina la Bwana barikiwe. Wakishafukia kile kitu pale, baadaye wanakuwa wametucholea mchoro kabisa, pakoje, wametupa maelezo. Tunamwambia yule mwanamke, mwisho wa siku sema twende, na tunajua na hela. Tunafika pale tunafukua kile kitu, na kwa kweli anasema hawa ni manabii hawa. Alafu kile kitu kinapofukuliwa hivi na kamera inaonyesha kinatoa moshi, kumbe ni carbon tu, ni kemikali tu. Hizo shuhuda kwa kuhani Musa za kawaida sana, za kawaida sana. Si kuna kitu chini ya kabati chumbani kulia juu, za kawaida sana, za kawaida sana. Kiujumla, unabii wa Biblia ulikuwa unaona dhambi kwenye mioyo ya watu, ulikuwa unaona makosa ya watu, na neno la Mungu limetumwa kwa ajili ya kutoa makosa kwa watu, sio kutoa madawa kwa watu. Kwa mujibu wa Biblia, madawa ni mtu mwenyewe ataenda kuyachukua ayachome kama anaona hayamsaidii, baada ya Mungu kuingilia kati kwanza kumsaidia. Najua hapa akili zangu nasema unataja watu majina ya watu madhabahuni. Kwani jina la Yeremia ni la nani? Sio la mtu. Kwani la mbwa Yeremia? Yohana ni mbwa? Biblia inasema ukitaka kupata kibali tenda mema Kaini, nawe utapata kibali. Yaani isifike mahali ukafanya mambo ya hovyo ukataka usitajwe. Kwenda zako. Na hasa kama unatumia Biblia hii, tunaposoma soma Yeremia tunamtaja mtu, soma Yohana tunamtaja mtu.
Ya Ahabu, ya Yezebeli, tunataja mtu. Bwana asifiwe. Hata wakati ule walitaja kwa majina yao. Kwa hiyo leo ukianza kututisha hapa, nataja mtu nitakushtaki, nataja mtu madhabahuni, kwani mimi nahubiri mbwa hapa? Mimi nasoma maisha ya watu, tabia za watu na madhara ya udanganyifu wao na faida za wema wao. Mimi ndo nachohubiri. Kaini, ukitaka kibali tenda mema. Tenda mema utapata kibali. Lakini kama sivyo, dhambi iko mlangoni na kuotea. Yule kijana anasema tulipiga mpigo ule, tulipotoa ile yule mwanamke akajua kweli sisi ni manabii. Tunamtoaje hela sasa? Tukamwambia hiki kitu kuna mahali fulani, si kuna mlima, si kuna mahali pana madhabahu ya Mungu Tanzania, unahitaji kutulipia nauli na gharama zingine zote milioni 30, twende tukakiue, tukaziue nguvu za uchawi huu. Milioni 30 ya Kenya mtu. Manabii wanachukua hela. Manabii wanachukua hela. Usione shuhuda hii, shuhuda nyingi wanazorusha hizi ni za kuvutia watu. Wale wenyewe wanaoingiza kichwa wale ndio ukawaulize wale. Wale wanaoingiza kichwa wale ndio ukawaulize wale. Dogo anasema tuliivuta milioni 30 ili twende tukaue zile nguvu za kichawi zinazoharibu maisha ya mwanamke yule. Yule mama akatupa, tukapotea siku mbili tatu. Tukamwambia sasa imekwisha. Yule mama akabaki ananena kwa lugha, manabii hora papa papa, hora papa, kumbe tumepiga. Lakini baadaye moyo ukawa unanishuhudia maisha haya hadi lini? Kwani nikishafanya hivi napata nini? Yeye mwenyewe amerudi kaweka wazi taarifa zake. Mimi nikawa nasema tu hizo taarifa unaumbua ni watu hapo. Kuna watu wanatumia michezo tote uto mnatocheza. Na nikasahau tunadhani sasa hivi nitakafanyia kazi. Ili ikiwezekana tumwekeweke wazi sana yule kijana na njama zake hizo tuwekeweke wazi.